Wangu tumekaa tunaota moto tukiongea habari za Yesu na vijana wako pale. Nikaona yule mchungaji kabeba mke wake. Hasa nikaita wale vijana, mimi sikujua, sina habari. Nikaita wale vijana nikawaambia, jamani, mnaona mapenzi? Yale ndiyo mapenzi. Huyo ameoa saizi ana raha mpaka hataki mke wake akanyage chini, amembeba. Sikujua kakatwa kichwa. Sasa mimi nafikiria wamekuja tu kusema asante, warudi. Kufika karibu naona mama kichwa kiko hapa, kwa sababu kichwa kilikatwa kabisa. Yule bwana akakichukua akakiweka wapi? Kwa tumbo. Akaja akamwangusha yule mama mbele yangu akiwa hana kichwa. Akaniuliza, baba, tutateseka mpaka lini? Nikamwambia, mwanangu, sijui, lakini najua Mwokozi wangu yuko hai. Sijui mpaka lini, siku ambayo utabarikiwa sijui, siku utapata mtoto sijui. Kitu kimoja na kuhakikishia, aliyekuokoa yuko hai wakati wote. Ay, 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 ay. Sasa ile uvumilivu hamna, watu wanataka vitu vya haraka haraka. Kwa siku nilienda Sumbawanga nikahubiri. Sasa nikasema wale ambao wameenda kwa wachawi wote waje tumrudie Yesu hapa. Wakaja, nikamuuliza baba mmoja, baba tu mzee wa kanisa, mbona wavae hizi? Wajua akaniambia nini? Nililia madhabahuni. Akaniambia, unajua hapa ni Sumbawanga, Yesu anaweza chelewa, sasa hii inazuia zuia mpaka Yesu afike. Mimi natoka Somalia namwamini, hata asipofika bado namwamini tu. Wewe wasema asipofika watafika njia nyingine. Sasa hii ndio imenishangaza. Vile Waislamu ukiangalia wanajitolea na sisi vile tunajitolea tofauti. Tofauti. Ndio maana leo hii wacha niongee kuhusu hii, ingawa si tabia yangu, niongee tu kuhusu hii. Hii tu niongee. Kanisani watu wanaambiwa watoe sadaka. Mtu tu aambiwe. Mimi si tabia yangu tu, nachukia sana. Mtu tu aambiwe, mtumishi wa Mungu, toa sadaka shilingi 50,000. Mtumishi wa Mungu anataka kwenda kuhubiri Geita, huyo hatatoa. Lakini nabii akija, ninaona umepata ajali, umekufa watu 7, Mungu anasema utoe milioni, atakimbia atoe ile milioni. Si hata anapenda Mungu, ni kwa sababu hataki kufa. Ukimwambia atoe ya huduma hawezi, lakini ukishamwambia atapata ajali, hiyo ni mapenzi ya Mungu kweli? Tumepotea. Nawaambia tumepotea. Yale mapenzi ya zamani sijui ya kwapi. Yale mababu zenu wa Injili walikuwa wanatembea na baiskeli, wanapanda milima kwenda kuhubiri Injili, wanalala njaa na wanafurahia. Wahubiri wa kisasa hawawezi. Ile Injili ya zamani isiporudi hii Tanzania, Tanzania itapotea kiroho. Niaminini. Nimesema tu, na mimi si nabii, lakini kwa kile ninachoona, zamani nilisikia nilipokuwa naokoka 1998, watu walikuwa wananiambia ukienda Tanzania bwana, wale watu wanampenda Mungu bwana. Yaani nilisifiwa Tanzania na kupenda Mungu. Wacha nikaja mkutano Dar es Salaam, nimetoa ushuhuda, watu wameokoka. Mchungaji akaniuliza, sasa sisi hatutaki kulia bwana, tunataka kupona na uachilie miracle money, achilia pesa kwa simu zetu. Nikamuuliza baba, nimeacha Usomali kuja hapa kuhakikisha watu wa Mungu watashika njia ya Mungu waende mbinguni. Pesa mimi mwenyewe kaziacha Muislamu, babangu kaacha meli 5, iko kwa mtandao, nenda uangalie. Ameacha ndege zake za kibinafsi zinatoka Kismayo mpaka Mogadishu, 4 za biashara, ndege 4 za biashara. Wachana na mabasi na biashara zingine, zote nimeziacha kwa sababu ya Yesu. Mimi ni msomi, nimeacha. Alafu naniambia hapa nije kuambia watu kuhusu pesa. Pesa itakupatia zawadi moja peke yake, itajaza tumbo lako, jioni yake utaenda kujisaidia, haina faida. Na sija kwamba usifanye kazi, nenda ufanye kazi kwa sababu ya watoto wako, si kwa sababu yako. Lakini tafuta mbingu, tafuta mbingu, tafuta mbingu, tafuta mbingu. Ile uvumilivu, wacha mimi nimalize. Ile uvumilivu wa zamani iko wapi? Ile upendo wa zamani.
Hata kama Yesu hajakutendea bado unakuja kuimba, bado uko kwa kwaya. Wewe ulikuwa kwa kwaya kusudi upate mume. Ulipopata mume hatukuoni kwaya tena. Dadangu Vashti, hatukuoni kwaya tangu upate mume. Hatukuoni kwa maombi tangu upate kazi. Sasa ile ilikuwa saa nyingine mimi nasema kanisa inahitaji TAKUKURU ya kiroho. Kuna kwa TAKUKURU ya kiroho. Kwa sababu tuko so much corrupt. Mtu anaambia Mungu kabisa, Baba utanipa kazi. Baba nipe kazi nikutumikie. Baba nitakutumikia. Apate tu hiyo kazi, ashapigia mchungaji simu. Mchungaji, muendeleaje huko bwana? Niko na nyinyi kiroho bwana, usinione hivi, ni busy tu. Niko na nyinyi. Nani alikuambia tutaka roho yako? Roho yako haina shida. Tutaka mwili wako ulete hapa tuihubirie. Tuna haja ya roho. Roho yako iko salama. Hii kanisa tunakuwa nayo kwa sababu tutaka hii mwili isikie injili. Hii mwili ndio ina shida. Paulo anasema kila siku nausulubisha, ni huu mwili. Roho haina tatizo. Lakini ile uvumilivu, wacha nimalize nikapumzike mimi. Hamna kwa kanisa. Na ndio kitu ilinishangaza. Nilifikiri nikiingia kanisani nitakuta watu wanapigania Mungu wao, watu wanampenda Mungu wao, watu wanamwabudu Mungu wao. Leo hii Mkristo ameokoka, nguvu za Bwana zimeshuka. Nguvu za Bwana. Mimi nimeenda State House mara kadhaa. State House nimeingia nyingi tu. Nguvu za Bwana zimeshuka. Oh, Baba, hakuna kama wewe Baba. Baba wewe ni Mungu. Na kuabudu uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana umejaa hapa. Alafu tin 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 tin. Oi Baba. Oi Baba. Hey, makaa mkebe moja. Haya nani? Yaani yotoka kwa uwepo wa Mungu na makaa mkebe moja. Makaa. Na babi yangu kaswali. Babi yangu mzee Adam kaswali, nyoka ikaja mpaka hapa. Akakataa kutoka kwa ibada kwa sababu yuko mbele ya Mungu. Watu wanamwambia toka, amekataa kutoka. Tangu zamani anasema nikipiga sijda mbele ya Mungu siondoki bila ruhusa yake. Na nyoka ikamuuma na akafa. Wewe makaa mkebe moja ya kutoka kuwepo mbele ya Mungu. Ukaacha kabisa wewe kwa Mungu. Sasa siku hizi hata injili yetu inasikizwa na sikio moja na simu sikio moja. Italia tu sasa hivi sikizeni. Tanda la la, alafu nyimbo yenyewe ya Diamond na tuko kanisani hapa. Ya ajabu kabisa. Na inakutoa mbele na uone hata haya, unaamka unatoka kabisa. Ulijua msikitini hapa, nenda msikitini, nimeona msikiti. Kawaida simu huwekwa ndani ya viatu na ikawekwa kule kwa kona. Wanapoingia kuswali hapa, nenda ulize, najua CPCT na marafiki maimamu watawaambia visimu huwekwa ndani ya kiatu na ikaachwa kule kule. Yetu twabeba tena, upako umeshuka na mtu anachati kabisa. Kwanza saizi imebadilika Dar es Salaam, mtu anaabudu kabisa, anaabudu, oh haleluya, alafu anachukua selfie vile anaabudu na kuchukua selfie, sijaelewa, oh haleluya baba pa, na anaweka Facebook. Jamani, Mungu wetu ameipata pata jamani kabisa. Na ameabudu mpaka atoa machozi na baada anajipiga selfie pa na anaweka Facebook. Ibada ya leo ilikuwa moto moto, ilikuwa moto moto na ulikuwa piga picha. Kweli ni Mungu atusaidie jamani. Haina haja nitoke kwetu Somalia, nimekoswa na marisasi, nije Chato hapa nile masamaki zenu na nisiwapatie habari ya Injili. Nitawapa mpaka Jumapili, wakusikia atasikia. Ile uvumilivu. Na nitawaambia watu watano peke yake, niketi chini, watu ambao uvumilivu wao ulipita kiwango. Wa kwanza uvumilivu wake ulipita kiwango, ambaye namjua mimi ni role model wangu wa kuvumilia, anaitwa Fardausa. Fardausa ni binti ambaye mimi nilimpenda, ndio Msomali wa kwanza wa kike kuokoka. Mimi sina habari, niko Kenya, nikapigiwa simu. Sasa hiyo tuko vijana kama 150 tumeokoka, mchungaji. Vijana Umri unaenda, hakuna hata binti moja ameokoka. Sasa tukapata habari binti kaokoka. Wanaume wangapi? 150 binti, na kila mtu atakuoa. Na mzee wa kanisa wangu hajaoa, juu hakuna binti aliyeokoka, ni vijana tu. Mchungaji wao mimi mwenyewe sijaoa, mwinjilisti hajaoa. Na tumepata habari binti moja ameokoka. Mimi niko Kenya nikapanda ndege bwana, ilikuwa kwa conference. Nikamwambia askofu aliyenialika wa kanisa letu la PCA, bwana, injili ilikuwa Jumatano, utaendelea nayo siku nyingine. Kuna kitu kimetokea huku. Nisipoenda vijana wataninyang'anya. Kapanda ndege tena kama mchungaji nikatumia mamlaka yangu. Mmemuongoza sala toba? Wakaniambia bado. Niko airport Mogadishu. Kaambia mimi ndio nitamuongoza. Bwana, kwenda Hargeisa, binti mzuri mrembo, nikamuongoza sala ya toba. Sasa ndio ameokoka, tatizo Uislamu. Utamwambiaje na kuoa? Sasa mimi kuzunguka tu hapo, nataka kumwambia nashindwa, nazunguka na naogopa akijoin kanisani, si kuna wanaume watamwambia mbele yangu. Sasa niko hapo, anauliza mchungaji, tutaenda saa ngapi kanisani? Namwambia subiri, subiri kwanza. Sasa nataka kumwambia kitu, utumishi hainiruhusu. Umeelewa? Mwisho akaniambia, mchungaji, mbona hangaika? Nimeona roho yako. Nikamwambia sasa umeonaje? Akaniambia najua watamani kunioa. Nikamwambia sasa unaona Mungu amenisaidia. Ni hiyo tu. Ni hiyo tu. Niliweka ndio ilikuwa inanisumbua. Na naogopa nikikupeleka kanisani kuna vijana wako haraka haraka kunishinda, watakwambia kabla yangu. Sasa umeshajua, unasemaje dada? Akaniambia kwa sharti moja, utanioa kama utanifundisha Biblia vile unajua, kwa sababu ameona CD zangu najua Biblia. Sasa akasema vile ukinifundisha Biblia hivyo nijue Biblia, nioe. Nikamwambia basi mbona nisikuoe alafu nikufundishe Biblia ukiwa mke wangu? Akasema sasa hiyo si ni sawa, mimi nataka tu kujua Biblia. Hebu fikiria, yaani hata kujua nani atamuoa, bora amfundishe Biblia. Basi nikaenda nyumbani nikamwacha hapo kanisani. Tena ndio hiyo nimempeleka kwa vijana hapo na wazee wa kanisa. Nikamwambia bwana, mke wa mchungaji huyu chungeni. Mimi naenda huduma, narudi huduma. Basi nikarudi huduma, nikaendelea kufanya kazi. Haya, siku ya harusi ikafika baada ya miezi miwili. Wakatangaza kanisani, nikatayarisha mchungaji Kenya, mchungaji wa kanisa letu la PCA, bwana, nafunga ndoa nipeleke, wewe ndio utafunga ndoa yangu. Akawa wako tayari. Mimi ndio huyo nimehubiri Kenya na Rwanda, nimenunua suti nzuri, nimemnunulia bibi harusi ile nguo nzuri, nikasema haleluya. Haya, mimi nikaingia siku ya Jumatano, Jumamosi ndo harusi yangu. Mimi na mchungaji huyo tumeingia Somalia, tukafika pale tukapokelewa. Nikauliza bibi harusi amefika salama? Amefika. Kutoka Hargeisa ni kama kutoka Arusha mpaka hapa. Amefika salama, amefika. Haya, mimi ndo huyo. Ijumaa hata wazee wananiongelesha mimi sisikii. Mimi niko maombi, niko maombi, mtumishi wa Bwana. Wale ambao wameoa mnajua ile unaangalia ni saa 3, alafu unaomba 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 unaomba, ukija kuangalia tena saa 3:01, yaani dakika moja, saa ziendi. Saa ziendi kusema ukweli. Hakuna siku nishaimuomba Mungu arukishe siku kama hiyo, na Mungu hajarukisha. Ijumaa yaenda polepole. Jumamosi saa 12 asubuhi mimi nishapiga suti yangu, sijangoja wazee. Saa 12 asubuhi niko kanisani. Mimi mnipe mke niende zangu kamhubiri Yesu. Na niliambia wazee wangu wa kanisa, msinicheleweshe, kuna mkutano sijamaliza Kenya, nataka nichukue bibi nikamalize mkutano. Mchungaji naye kufika saa 2 ashapiga kola yake, ashafika mchungaji wa PC. Hasa kungoja bibi harusi bwana, kidogo kanisa wengine wametoka Kenya kuja kuona Adam Hajj akioa, marafiki zangu. Haya, wako hapo, kanisa imejaa. Hata sikumbuki nyimbo gani waliimba, lakini waliimba. Mimi kichwa changu ilikuwa nipewe bibi harusi, mimi niende zangu. Nyimbo zao hata sikutaka. Mpaka leo namuulizaga mchungaji, kwani ulihubiri nini? Sikumbuki. Haya, bibi harusi akaja bwana, ndio huyo akasimamishwa karibu na mimi. Akaniuliza, tena tulikuwa tumesimama hivi, siwezi sahau. Pastor, unakumbuka Kamuuza ile kumfundisha Biblia? Nikamwambia hata nimeshaibeba hapa. Nitakapofungwa tu hivi ndoa pa Kabla hatujaenda kukata keki, nitakufundisha Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda. Naanza hapa hapa. Na nimebeba Biblia. Na nimebeba Biblia. Ni mambo ya Mungu nayapenda. Hey, tukafundishwa ndoa maskini. Tulipomaliza tukavalishwa pete, akachukua ile Biblia. Baada ya kuvalishwa pete akaweka hapa sasa. Kamuuliza Biblia ni Biblia, wewe bibi harusi. Akaniambia tuweza sahau na umesema utanifundisha verse moja. Yaani ana ile hamu ya kujua Biblia, hata harusi hafikirii. Hafikirii hata harusi. Yataka afungue ndoa, afundishwe Biblia. Hasa tukafungwa ndoa, tukatoka. Akaniambia Biblia inaitwa Yohana nini? Kaambia tulia. Tukienda pale kwa keki tumekaa, nitakwambia inaitwa nini, nikufungulie, nikufundishe ndio tukate keki. Pole pole. Sasa tunaongea kama pole pole, mchungaji asikie. Haya, tumetoka pale kwenda kupiga picha hivi. Mjomba wangu anaitwa Sheikh Ahmed, ameokoka saizi. Amekuja Land Rover. Kwetu kila mtu ana jeshi lake. Akaja na Land Rover yake na jeshi yake. Akaingia Markaz. Kanisa yangu inaitwa Markaz, yani pahali pa kujificha kama vile ya Daudi, ndio nimeita Markaz. Sasa akaingia Markaz. Alipoingia Markaz, sisi tupiga picha, mimi nimemshika. Anauliza ile vazi vipi? Naambia ngoja tupige picha wewe. Mimi naona Land Rover, roho yangu wa. Na mjomba wangu akashuka, akamuuliza, wewe binti ndio unaolewa na mtoto wa dadako? Ni ndugu ya mamangu eh. Akampiga mbao pa. Sasa hiyo mabunduki zote zinatuelekeza. Na nani? Amekatalia, akamweka teke poa, na ni mtu jeshi, ni komando, akampiga teke akamwangusha chini. Akaambia vijana wake, shikieni hiyo mguu, na mguu mmoja ukashikwa hivi na ingine hivi. Akaenda kwa gari yake akachukua jora, zile jora za Wasomali, akamwambia utaacha Ukristo? Akasema mimi siwezi acha, na hii Biblia leo nitafundishwa. Akiwa amepanuliwa mguu akaja akaingiza jora sehemu za siri mpaka ndani, na akaniambia furahia ndoa yako, na akaingia gari na akaondoka. Yule binti akiwa anakata roho, sitawahi sahau, alikuwa amenishika mkono, hatuwezi mkalisha mchungaji kwa sababu alikuwa amelalishwa. Kwa hivyo jora imeingia akiwa amelala hivi, jora imeingia tumboni, so tunaogopa kumkalisha hivi, ile jora hizi pale itamtoboa, na kila mtu yuogopa, mkono wetu unatetemeka kutoa ile jora. Naambia watu toeni jora, kila mtu akaribia, imeingia mpaka ndani, tunashindwa, yani unasikia mwili unakataa. Na kuja kukata roho, aliniambia umpende Yesu Kristo na uje mbinguni unifundishe Biblia na unizike na hii Biblia. Hayo ndio alikuwa maombi yake, nimzike na hiyo Biblia, na hajui ni mchanga kiroho, na akakata roho, na tukamfunga mguu na jora yake ndani. Na kwetu Somalia hauwezi zika Mkristo, hairuhusiwi, unamtupa baharini. Na tukaingia kwa boti, tukamshika akiwa straight, hatukumkunja, ile jora iko ndani, tukamshika akiwa tumemfunga miguu, na nikamtupa baharini, na nikamwahidi nitakuja mbinguni. Na kama mbinguni watu wanafundishana Biblia, kwa sababu mimi sijui mbinguni vile pako, mimi najua tu Yesu, nitakuja nikufundishe. Watu ambao hata wakati wa dhiki bado wanaweza mpenda Yesu, hata wakati wa shida bado wanaweza kumpenda Yesu. Mtu mwingine ambaye nataka kuwapa ushuhuda wake ni mamangu aliyenizaa, anaitwa Mama Halima. Mama Halima alikuwa ni watu mmojawapo watu walijaribu kuniua kwa miaka mingi, lakini Mungu akamtokea na akaokoka. Mimi nikiwa sipo, mamangu akaokoka. Na babangu kusikia, akamfunga kwa kiti, akaita jamii yetu yote, jamii yetu yote, na akasema ya kwamba hakuna siku, alitangaza. Mimi nimetoka kabila ya Degodia, ndo very influential Somalia. Akaambia watu msiwahi kumuua Adam Haji, mimi nisiuliwe, nataka apitie dhiki mpaka aokote makaratasi, yaani awe wazimu, ndio watu waseme Mungu wake amemwacha. Mkimuua saizi watu watasema amekufa kwa sababu ya Mungu wake. Mwaribuni kichwa, akiokota babangu Muislamu. Sasa mimi nimpata habari babangu amemshika mamangu akiwa ameokoka. Mimi sijui mamangu ameokoka vipi. Nikakimbia na mguu, hata nimesahau kuendesha gari, mpaka kwetu. Nikija nyumbani kwetu namkuta amemfunga na kamba, amekanyaga kiti. Babangu amekanyaga kiti kwa mgongo. Nikapiga kelele, baba niachie mamangu. Mamangu akanizuia.
Amenipigania. Na babangu akamuuliza, utamwacha Yesu? Nikiwa nasikia. Akamwambia Haji Muhammad, nimekuzalia wanaume saba. Kwetu tunahesabu wanaume. Nimekuzalia wanaume saba, nimekupenda, lakini leo nimempata Yesu, siwezi mwacha. Na babangu akachukua msimeno wa kukata miti, akamrarua mke wake aliye na hasira, akamkata nyama kwa nyama, zikaanguka zote mpaka miguu. Mama amekufa na bado baba yokata, akisema takbir Allah, akikata na watu wakimshangilia, na wakaeka ile mwili kwenye gunia, na babangu akashika mwili wa mke wake akaivuta akamtupia. Na mimi nikaenda nayo kanisani kwangu, nikaimwaga kwenye madhabahu kichwa, nikajaribu kichwa kikiwa kimeniharibika sijifahamu, nikaanza kumuita Mungu wa Ezekiel anayerudisha mifupa kwa mifupa. Nimepiga magoti siku tatu, hakuna jawabu, na mamangu ameendelea kuoza na wadudu wanaendelea kutembea. Marafiki zangu Kenya wakasikia, wakakodisha ndege wakaja mpaka Somalia, wakaniambia hapana, mamako ujumbe wa mwisho tusikia alikuambia pigania ushuhuda wako, niachane na yake. Nikamwambia kweli, sasa tumzike mama, na tukamuingiza na mikono yangu ikiwa imeoza, mwili ya binadamu inanuka, ina wadudu, nikaweka kwa gunia na tukaingia kwa boti kwetu Kismayo, na nikamtupa mama katikati ya bahari, na nikasema alaaniwe samaki atakayekula mama. Na nikatoka, na kesho yake nina mkutano Nairobi, na hiyo jembe ndio nafaa kwenda nao kuhubiri, na mimi nahubiri mchana, usiku nalia. Ikifika wakati wa kazi ya Bwana nafuta machozi, naosha uso, napaka mafuta, naja kuhubiria watu. Nikienda kwa room ni kulia kwa sababu ya kifo cha mamangu kwa wiki nzima, na nikaambia wachungaji, mtu yoyote asielezwe mpaka siku ya Jumapili napitia. Watu ambao hata wakati wa dhiki wanaweza kusimama na Bwana Mungu wetu. Hata wakati wa dhiki wako wapi saa hizi? Ni watu wa kufuata miujiza. Shangazi yangu dada ya baba kazaa, alipozaa katika ile uchungu ya kujifungua, mimi sijui ndio ameniambia, akiwa kwa sababu nilikuwa namuombea sana, nampenda ni kama mamangu. Shangazi yangu katika uchungu wa kuzaa anasema niliona mwangaza ukaniambia Yesu ndio njia. Kwa hivyo alipozaa akaokoka. So akatoroka kwa kambi yetu. Mimi niko na kambi nalisha Wasomali wote waliookoka, na wasaidia na walisha na kile Mungu amenipa. Wale waliofukuzwa, waliokatwa miguu, nini, wote mimi nawalisha. Kwa hivyo akakimbia kwa kambi yangu, wakampokea. Anapenda kuimba sana, nyimbo nyingi za Wasomali aliyezitunga ni yeye. So akawa yonyonyesha pale, yonyonyesha kila wakati, yonyonyesha kila wakati. Anakuja anatuimbia saa ingine praise and worship mpaka unaona maziwa inamwagika, lakini anampenda Mungu, anashindwa kuacha. Siku moja mume wake na mzee alikuwa hajakufa babangu, wakaja mpaka kwa kambi, wakapiga risasi kwa kambi, wakamtafuta wakampata akiwa ananyonyesha. Na babangu na mume wake akasema hivi, nisikize, hautawahi nyonyesha ukiwa Mkristo. Na wakamkata maziwa zote mbili, na wakachukua mtoto wa mwezi moja na nusu na wakaondoka naye. Wamemkata maziwa na hana mtoto, akiwa anaugua. Mimi nilikuwa kambini, nikachukua gari nikampeleka hospitali kutibiwa, ikashindikana kwa sababu maziwa haya ni softi, ni mafuta, hayawezi kupona, na ikashindikana kupona kwa miezi mitatu. Nisikize kwa sababu namaliza na kwa miezi mitatu tumejaribu kila kitu, imeshindikana. Daktari kaniambia hivi, daktari, nisikize, namaliza naenda zangu. Daktari akaniambia, chukua shangazi yako, mtampa painkiller. Hatuna dawa, painkiller. Sasa hawezi kuvaa blouse ya juu, akivaa ile nyama nyama inashikana na nguo, inabidi avute. So anavaa skati ya chini peke yake, juu havai chochote. Na akaja ofisini kwangu akaniambia, mwanangu, si mimi nilikuwa mwimbaji? Nikamwambia ndio. Akaniambia nataka kuendelea na huduma yangu. Nikamwambia shangazi, haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu huwezi vaa blouse, hauwezi simama mbele yetu ukiwa na skati. Akaniambia hivi, atakaye ni hukumu ni hukumu. Wewe ni mtoto wangu, hata kama ni mchungaji, mimi ndo nitakwambia nataka kuendelea kumtumikia Mungu wako. Kila Jumapili mtumishi wa Mungu na mwenyekiti, Shangazi yangu anaamka saa 11 anaomba, anaanza kuongoza ibada kabla mimi sijahubiri. Saa ingine anaruka akiongoza watu, vile yule mama alikuwa anaruka, akiruka ile nyama inavutika, panatoka maji, damu na usaha. Mimi nafika pale, nilikuwa kama naenda kuhubiri, kiti yangu inakuwaga upande huu, upande huu hivi, nilikuwa naeka kichwa chini mpaka amalize kuimba. Ni shangazi yangu, hata kama nimeokoka, kuna ile uchungu wa kuangalia shangazi yako anateseka. Na siku moja baada kama miezi 4 amenyang'anywa mtoto, hana na maziwa hana. Niko na mzee, nimealikwa na bishop moja Kenya kuja kuhubiri kanisa lake. Mimi nimekaa na mzee wetu wa kanisa hivi, tunaongea vile nitamaliza kuhubiri nikimbie nipande ndege. Sasa nikawa namueleza vile kanisa itaendelea, vile chakula watalisha watu mpaka mimi nirudi. Tunaongea, yule mzee akanipiga kwa mgongo. Nikashangaa, akaniambia angalia shangazi yako. Saa hizi shangazi yangu anaimba, amezidiwa na uchungu, anainua mkono, mkono haitaki kuamka, akaanguka chini. Mimi nikakimbia, akanipa microphone. Akaniambia nimetangulia kwenda kwa mamako. Wakati huo mamangu alikuwa ashaondoka. Ninaenda kwa mpenzi wangu Yesu Kristo. Fanya bidii na wewe uje. Hayo ndio alikuwa maneno yake ya mwisho, na akakata roho. Watu ambao mchungaji wanaweza simama na Mungu hata wakati wa dhiki, watu ambao wanaweza mwabudu Mungu hata wakati wa shida. Wao hawajali kuhusu baraka. Baraka ni nini basi? Si tutaziacha hapa duniani. Baraka ni nini? Kanisa la leo tunaabudu ndio tubarikiwe, tunatoa ndio tubarikiwe, tunaomba ndio tubarikiwe. Hakuna mtu ambaye amejiachilia amemwambia Yesu, hata usiponijibu maombi yangu bado nitaendelea kukuabudu. Hatujafika hiyo kiwango. Na mimi nilifikiri nikiokoka nitakuta kanisa halijali kitu kingine isipokuwa Yesu Kristo. Leo mpaka kumtumikia Mungu mchungaji, mpaka tulazimishwe. Jamani, Mungu amekuita kama Asha, oh, bado hajaninenea. Jamani, Mungu amekuita, bado hajaninenea. Yaani usumbue mchungaji, badala uwe na ile moyo. Mimi nimeoa saizi, nilikuja nikaoa Kenya. Mke wangu sijamwambia fua nguo. Nilipomuoa tu automatic alifua. Sijamwambia pika. Nilipomuoa tu automatic alianza kupika. Hakuna mtu amemwambia mke wake fua nguo. Na sisi ni wake wa Yesu Kristo. Mbona mpaka tusukumwe kwa kazi? Mbona ulipookoka tu uanze tu kufanya kazi? Mpaka mchungaji achoke. Waambiwa ingia sauti, wakuta mama hataki kumwimbia Mungu, anaimbia masufuria. Saa ya kuosha masufuria, nimeuona leo, anaimbia masufuria, lakini Mungu hawezi muimbia. Masufuria ataimbia na akifua nguo, lakini kufika kwa Mungu kumwimbia Mungu hataki. Watu watatu Mungu amenituma kwenu. Ni lini tutaacha haya vitu vingine, tuangalie upendo wa msalaba na tuseme hata kama mambo ni magumu bado tutamwabudu Yesu. Hatutakimbia hizi njia zingine watu wanatembea, hatutatafuta namna watu wengine wanatafuta. Yesu anapatikana kwa Biblia, neno lake peke yake. Ni lini? Saa hii mtu anatayarisha, Mungu nisamehe, naomba mnisamehe kama wazazi wangu. Nyinyi wakubwa mmeokoka mbele yangu, munisamehe, munisamehe, mmeokoka mbele yangu, ninaomba msamaha. Inatia uchungu, mhubiri anafanya mkutano wa milioni 10, alafu badala ya kutuongoza kwa kumwabudu Yesu na kumtafuta Yesu, tuuziwa mapera, tuuziwe mchanga. Yaani utaona tu vioja. Nenda mjini ukasome hizo posta, hakuna hata moja inasema njoo niwafundishe kumtegemea Mungu, nileteni maji, leteni mafuta, leteni mchanga. Sijui tunapeleka wapi hizi vitu jamani, situambiwe hata tulete bili. Kenya saizi watu wanauziwa mandazi kutoka mbinguni, kuonyesha hawana mpango ya kwenda mbinguni. Kama wataka mandazi ya mbinguni, si ukakule mbinguni? Mbona uletewe hapa duniani? Kile nilikuwa natamani nikiacha Uislamu nikafikiria Ukristo, nyinyi kama wazazi wangu mtanionyesha, hamjanionyesha. Ni Mungu tu na huruma zake.
Mimi nimeabudu Allah, nimeishi Meka, mtasikia ushuhuda wangu. Nimekuwa kadhi, ni mtu mkubwa, nyinyi mnajua kadhi. Nimekuwa chief kadhi ya Somalia mzima. Nimemwabudu Allah miaka yangu yote na hakuna siku nimemwomba akanijibu. Lakini bado niliendelea kumwomba. Kwa sababu gani? Nilikuwa na mapenzi naye. Sisi Wakristo tuna Mungu wa ukweli, Mungu ambaye ndio njia, Mungu ambaye ndio uzima, lakini sisi tuna tamaa zaidi. Tuna tamaa zaidi. Tamaa zaidi. Binti mmoja ameombwa na mtoto wa Aidid. Nyinyi hamjui Somalia, lakini kuna tajiri anaitwa Aidid, amekuwa president. Mtoto wake baada ya Siad Barre tumekuwa na Aidid. Mtoto wake anataka kuoa binti wangu wa kiroho. Binti wangu wa kiroho akakataa. Na yule jamaa akaja na shoka kanisani kwangu, akamkata mikono zote mbili, akamwambia kama hautawahi nioa hautapikia mtu mwingine. Akiwa mna maumivu, nilikuwa naja Kenya, nikambeba nikaja naye Kenyatta Hospital kwa sababu ya damu, internal bleeding, na pia damu nyingine imetoka nje, nikampeleka Kenyatta akalalishwa na hospitali Kenya wananijua sana. Nilipokuwa toka hospitali, daktari akaniita akaniambia, Haji, hakuna matumaini, hakuna matumaini, hakuna matumaini. Na nikasikia uchungu, nikalia, kwa sababu ni binti mdogo, binti mrembo, mikono imekatwa, na nikatoa machozi na nikaenda kwake nimfariji. Sijui nitamwambia nini, namuomba Mungu nipe neno nimfariji. Nikiwa narudi akacheka sana, na ana uchungu, amewekwa maji na hana mkono, na ana uchungu, amewekwa zile maji za pilipili. Nikamuuliza nini, akasema wacha wivu wewe, mchungaji wangu na wivu. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akaniambia mimi natangulia mbele zako kwa Yesu, kwani sijasikia vile daktari amekwambia? Nina furaha naenda kwa Yesu na kubakisha duniani. Yaani anafurahia kwenda kwa Yesu na kunibakisha kwenye dunia ya taabu na shida, dunia ya uongo. Na nyinyi watu wa Chato, Mungu amewapatia serikali nzuri. Tanzania Mungu amewapa amani. Sisi jeshi yetu haituchungi. Sisi ukienda Somalia jeshi yenyewe washatoroka. Twachungwa na jeshi la Kenya, la Uganda, la Rwanda. Sisi hatuna jeshi, jeshi lenyewe lishatutoroka. Nyinyi mna jeshi, mna marais wazuri, mna nchi ina chakula, mna nchi ina rutuba. Nini inawafanya msimwabudu Mungu? Ni nini? Saizi unaweza simama hapa na ukataja jina la Yesu na ukirukaruka. Sisi twalala kwenye makao ya Kikristo. Kwetu hakuna hata kanisa, hakuna hata kanisa. Langu nimeliweka na kifua na ni underground, inachomwa, ninajenga ingine, inabomolewa na trakta, najenga ingine, kifua kifua. Mimi nilimwambia Mungu sitoroki, kwa sababu nikitoroka Wasomali wengine hawatapata habari za Yesu. Nimepata barua zaidi ya 9 kwenda kuchukua uraia Norway kwa sababu ya kuteswa. Nyinyi wote mnajua ushuhuda wangu. Kwenda Sweden, Mungu akaniambia sijakutuma Ulaya, nimekutuma kwa ndugu zako. Napigwa Somalia, navumilia. Kwa sababu gani? Sina haja ya Sweden mimi, na haja ya mbingu, na haja ya kuhubiria watu wa Mungu. Nimekaa pale kifua miaka yote kuanzia 1998. Watu wananiambia toroka, nakataa, napigwa, naonekana mjinga. Leo tuna makanisa zaidi ya 6 kuanzia Hargeisa, Kismayo, Mogadishu, hata Kenya, makanisa ya Kisomali, na bado nitavumilia. Siku ile nimewekewa sumu juzi, nitatoa ushuhuda wangu, mchungaji anajua huyu, kumbe ameona kwa mtandao. Wakaniambia nikiwa nimetoka ICU, tumekuwekea sumu, tumeshindwa kukua, lakini tumeandika risasi 6 jina lako na tutakupiga marisasi yote 6. Na mimi nitaendelea na hii safari, nitaendelea kumwabudu Mungu. Marisasi yatanikuta, yataniua, nitaenda kumwona mamangu mbinguni. Haitaniondoa kumtumikia Mungu. Najua wana mipango yao, na siku mtasikia risasi zimenipata, si wao wameniua, ni kazi yangu imeisha. Baba anataka niende mbinguni. Namalizia na hii, Mungu amenituma kwenu, tafadhali turudieni Yesu Kristo. Tafadhali turudini kwa ile upendo wa kwanza. Tafadhali hata mambo yasipokuwa sawa, tuendelee kumwabudu Bwana, tuendelee kumwabudu Bwana, tuendelee kumwabudu Bwana.
Mungu awabariki sana. Leo tumesalimiana, tuonane kesho.